Topic namba 49, jinsi ya kujenga jamii yenye maelewano. Leo tutajadili kuhusu jamii ya PiNetwork, hususan wanachama waanzilishi. Jamii hii ina maana pana ikijumuisha core team ya PiNetwork, watengenezaji wa programu, wafanyabiashara, watoa huduma na wanachama waanzilishi. Ingawa jamii ni pana, kwa mjadala huu nitajikita tu kwenye maana ndogo, yaani jamii ya pioneers. Kulingana na tangazo la hivi karibuni la Pi Today kwa Pi Core Team, tumepita zaidi ya mamilioni 60 ya pioneers wanaofanya kazi kutoka nchi na maeneo zaidi ya 200. Kama jamii yenye utofauti mkubwa, tukiongea lugha tofauti na kuwa na asili, dini na imani mbalimbali, je, tunawezaje kuhakikisha kuwa jamii yetu ya Pi Pioneers inaweza kuishi kwa maelewano? Je, tunawezaje kufanya kazi pamoja ili kujenga jamii imara na yenye mshikamano? Ninavutiwa sana na familia yetu kubwa ya PiNetwork kwa sababu tunashiriki malengo na ndoto sawa. Mafanikio ya PiNetwork hayawezi kukamilishwa na Pi Core Team pekee. Kama wangeweza, nadhani wangetangaza tarehe kamili ya kufikia Open Mainnet miaka miwili kabla. Mafanikio ya PiNetwork yanategemea juhudi za pamoja za Pi Core Team na Pioneers. Ushirikiano hapa hauhusishi tu kukamilisha KYC au migration kwa wakati. Pia inamaanisha kwamba Pioneers wanapaswa kufikia mwafaka juu ya thamani ya Pi na kukuza mfumo wa ekolojia kwa kutumia bei ya GCV. Dr. Nicolas Kokkalis alisema kuwa bei ya Pi inaundwa na Pioneers. Kivipi? Baadhi ya pioneers wanaoelewa tofauti, hasa kwa kuwa wengi hawajasoma white paper ya PiNetwork na wanajua kuhusu Pi kupitia mazungumzo tu. Ikiwa hawataelewa dhamira, maono na malengo ya muda mrefu ya Pi, je, watawezaje kuamua bei ya Pi ambayo inaweza kuhakikisha mafanikio yake? Kwa hivyo, tunahitaji kuelimisha jamii na kuitumia Pi kwa bei ya GCV. Ni kwa njia hii tu ndipo inaweza kuitwa kuunda bei na si kuamua bei. Haiwezekani kufikia Open Mainnet kama pioneers wataendelea kusisitiza bei bila ya bei ya GCV. Ninaweza kusema kuwa kucheleweshwa kwa Open Mainnet kunahusiana na pioneers ambao hawazingatii tabia zinazolingana na malengo ya muda mrefu ya PiNetwork. Kwa bahati nzuri, jamii yetu ya GCV imepiga hatua kubwa katika mwaka uliopita. Ingawa tulianzisha GCV ya dola 314,159 kwa jamii ya kimataifa miezi 26 iliyopita, ilikuwa tu ni dhana kwa wakati huo. Imekuwa imara baada ya mwaka mmoja wa utekelezaji katika jamii ya Kichina na mwaka mwingine wa utekelezaji katika jamii nyingine nyingi za kimataifa. Ingawa bei nyingine zipo, zinawakilisha tu bei za kibinafsi na haziwezi kutawala jamii nzima ya kimataifa. Ingawa kuna miamala mingi ya kiasi kikubwa, haiwezi kuonekana kama thamani halisi ya Pi kwa sababu miamala mingi inakiuka sera, ikionyesha kuwa inatokana na uuzaji usioidhinishwa kwenye soko juisi, yani black market. Kwa kuwa miamala hii inakiuka sera, haiwakilishi bei ya Pi. Bei za chini kama $1 au $5 zinawakilisha makubaliano ndani ya nchi maalum na haziwezi kuwakilisha makubaliano ya kimataifa. Thamani ya makubaliano ya kimataifa inamaanisha kuwa inapata msaada kutoka kwa jamii nyingi kutoka zaidi ya nchi 200, jambo ambalo linahitaji msaada kutoka kwa zaidi ya nchi 100 zenye rekodi kubwa na endelevu za thamani. Ni GCV ya dola 314,159 pekee inayoweza kustahili kama thamani ya makubaliano ya kimataifa. Hebu tuijadili jinsi ambavyo pioneers wenye maoni tofauti kuhusu bei ya Pi wanaweza kuishi kwa usawa. Kumekuwa na matukio ya mashambulizi, matusi, kashfa na uongo dhidi ya viongozi wa jamii ya GCV. Pia kuna ripoti za unyanyasaji kwa viongozi wa jamii wenye maoni tofauti. Ingawa nimekuwa nikitetea GCV kwa zaidi ya miaka miwili, nimekuwa nikiendelea kushambuliwa na kutukanwa, na baadhi ya matukio haya yamekuwa ya wazi kwenye majukwaa kama YouTube na mitandao ya kijamii. Ingawa ninajua vitendo hivi, naamini ni muhimu kujiepusha na kulipiza kisasi kwa njia kama hiyo. Hapa nataka waanzilishi wote wa jamii watambue jambo moja. Nitawapa hadithi hii tena, hadithi ya ndege mwenye vichwa viwili. Hapo zamani za kale kulikuwa na ndege mkubwa. Ndege huyu alikuwa na mwili mmoja, mbawa jozi moja na makucha jozi moja, lakini alikuwa na vichwa viwili. Kila kichwa kilikuwa na mawazo yake na malengo ya siri. Kila mara aliporuka kwenda kwenye mti kula matunda, vichwa hivyo viwili vilikula kwa bidii. Kwa hiyo wakati wa kula, ikiwa utakula tunda moja zaidi, nitakung'ata. Kichwa cha kushoto kilimng'ata kichwa cha kulia, na kichwa cha kulia kikashambulia kichwa cha kushoto, na mara nyingi walishambuliana. Ndege mwenye vichwa viwili alifikiria mwenyewe, lazima nijitenganishe haraka na huyu mwenzangu, la sivyo sitakuwa na chakula chochote na atakula kila kitu.
Hata hivyo, kichwa kimoja kikitaka kuruka mashariki na kingine kinaruka magharibi. Ghafla, puu, wakaanguka chini na hawakuweza kuruka. Hii ni kwa sababu walikuwa wanashiriki mwili mmoja na mbawa jozi moja. Lakini mawazo yao na mitazamo yao ilikuwa tofauti kabisa. Wakati huu hawakuweza kuruka na walitamani kutengana, lakini hawakuweza. Baadaye, kichwa cha ndege upande wa mashariki kilikuwa na akili zaidi na kichwa cha ndege upande wa magharibi kilikuwa na akili ndogo. Kichwa cha ndege upande wa mashariki kilifikiri kuwa kilikuwa na akili sana, kwa hivyo akamwambia kichwa kingine, nitakupeleka kwenye mti mkubwa uliojaa matunda. Ni matamu, sawa? Kichwa cha ndege upande wa magharibi kilisema sawa. Hatimaye, vichwa viwili vilivyoshiriki mwili mmoja vikaruka hadi kwenye mti mkubwa uliojaa matunda. Kichwa cha ndege upande wa mashariki kikasema, oh, haya ni matamu, jaribu. Kichwa cha ndege upande wa magharibi kikala na kusema ni matamu. Kichwa cha ndege upande wa mashariki hakikuthubutu kula na aliwaza mwenyewe, nitakuwa kwa sumu muda si mrefu, kwa sababu tunda hilo lina sumu. Kichwa cha ndege kilichoko upande wa magharibi hakikujua, hivyo kikaendelea kula tunda hilo. Baada ya kula, sumu ilianza kufanya kazi na akafa. Baada ya kufa, alianguka kutoka katika mti huo kwa sababu walikuwa wanashiriki mwili mmoja. Kuwa kichwa cha ndege kilichoko upande wa magharibi ni sawa na kuwa kichwa cha ndege kilichoko upande wa mashariki, na hivyo walijua wenyewe. Kwa hiyo kumdhuru mwingine ni kweli ni kujidhuru mwenyewe, na tu kumfaidisha mwingine ni kweli ni kujifaidisha mwenyewe, hasa katika jamii ya Pi Network, kwa sababu tunashiriki mwili mmoja ambao ni Pi Network. Ni matumaini yangu kwamba pioneers wote wa kimataifa pamoja na jamii ya GCV na jamii nyingine za bei na hata jamii ya pioneers wa soko jeusi, yani black market, kwa sababu najua soko jeusi yani black market lina idadi kubwa ya watu, watajifunza kutoka kwa hadithi hii. Leo unaposhambulia jamii ya GCV kiuhalisia unajishambulia mwenyewe. Jamii ya GCV inafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya miradi yote ya Pi Network, na mashujaa wa GCV wanatusaidia kutimiza malengo na ndoto zetu zote. Ukidhuru mashujaa hawa wa GCV, itachelewesha tu uhuru wako wa kifedha. Inawezekana una madeni, huna kazi au huna gari wala nyumba, na kwa sababu huwezi kuona mustakabali wa Pi, unataka kuwadanganya pioneers kwamba Pi haina thamani na kuwafundisha jinsi ya kuuza Pi zao ili upate pesa taslimu. Hata hivyo, mashujaa wa GCV watafanya iwe vigumu zaidi kupata pioneers wanaotaka kuuza, au bei unayonunua inakuwa ya juu zaidi kuliko awali, hivyo unataka kushambulia jamii ya GCV. Hatua hii ni ya kijinga kwa sababu inakuzuia kufikia malengo yako mwenyewe ya uhuru wa kifedha kwako na familia yako haraka. Pesa taslimu unazopata zinaweza tu kukusaidia kwa mwezi mmoja au miwili, lakini mafanikio ya Pi yatakusaidia kuondokana na madeni kabisa na kukuwezesha kununua gari au nyumba. Leo ni siku ya mashujaa wa GCV wanaofanya kazi kwa bidii bure kwa ajili yako kutimiza malengo yako. Kwa pioneers wa jamii ya GCV, ningependa kuwataka msishambulie au kumtusi kiongozi mwingine wa jamii au pioneers wengine ikiwa mmewahi kufanya hivyo. Lakini sijawahi kuona pioneers wetu wa GCV wakifanya hivyo. Nimepokea tu malalamiko kutoka kwa jamii nyingine. Kwa hiyo, kama sisi, kama pioneers wa jamii ya GCV, tumewahi kufanya hivyo hapo awali, tafadhali zingatieni. Hatupaswi kufanya hivyo. Binafsi, sijali mashambulizi, matusi au dhihaka za aina hii. Mimi ni mfuasi wa dini ya Buddha, kwa hivyo ninaelewa kwa undani uhusiano wa sababu na matokeo. Kila mtu anawajibika kwa matendo yake mwenyewe na matokeo yake. Ikiwa nitapanda mbegu mbaya, nitapata matokeo mabaya. Ikiwa nitapanda mbegu nzuri, nitanufaika na tabia yangu nzuri. Ikiwa wengine wananishambulia, haitaniathiri, lakini itasaidia kuondoa karma mbaya. Kutowazia jinsi wanavyokutumia vibaya na kutoruhusu hali hiyo ikusumbue, sio tu kwamba karma mbaya ya zamani itafutwa, bali pia utakuwa na amani ya moyo katika wakati huu wa sasa. Hii pia itapanua baraka zako, hekima na kuongeza muda wa maisha yako. Hekima ni msingi wa mazoezi ya kiroho na ndiyo kanuni ya kwanza. Hekima ni baraka kubwa zaidi. Wale wanaoweza kutekeleza hekima watapata baraka kubwa zaidi, watapanua umakini wao, kuondoa karma na kufungua hekima yao. Ikiwa tunaweza kuvumilia matusi kutoka kwa wengine, ni baraka yetu, na taratibu itakuza hekima yetu. Kuvumilia aibu pia ni njia ya kuongeza hekima yetu. Kwa hiyo tunapaswa kujikubali na kuthamini aina yoyote ya dhiki. Kwa upande mwingine, kushambulia, kutukana au kuchafua wengine kutakuwa na athari mbaya kwao wenyewe. Tunazungumzia nishati kila wakati. Kwa kweli, mawazo na tabia zote hizi huunda nishati mbaya katika mwili na roho zetu.
Kulingana na tiba ya Kichina, ni rahisi sana kupata maradhi. Kwa hiyo, ikiwa tunataka kuwa na afya na furaha, tafadhali tusihusishe na tabia au mawazo mabaya ya aina hii kwa sababu unaweza kujidhuru mwenyewe. Jinsi jamii ya GCV inaweza kushirikiana ili kufanikisha lengo letu la pamoja la GCV pamoja na Open Mainnet ifikapo mwisho wa mwaka huu au baada ya Open Mainnet. Napendekeza kutumia kanuni za heshima nne zinazofaa ili kufanikisha hili. Heshima nne za ulinganifu zinajumuisha hotuba na kuzungumza bila kuwa na pingamizi, na akili kuwa na ulinganifu, yani usawa, mitazamo na uelewa, manufaa na kanuni usawa, na maagizo na mazoezi kuwa ya ulinganifu, yani usawa. Kanuni hizi nne zinabainisha maeneo maalum ya mwenendo na mwingiliano ndani ya jamii, na ninazianzisha ili jamii ya Pi iweze kuzifuata. Moja, ulinganifu wa mwili. Kanuni hii inasisitiza umuhimu wa kuishi kwa ulinganifu, yani usawa ndani ya jamii, kimwili na kiakili, huku tukiepuka tabia ambazo zinaweza kusababisha migogoro ya kimwili au kutokuelewana. Katika jamii ya Pioneers wa PiNetwork, shughuli nyingi zimekuwa zikifanyika mtandaoni. Hata hivyo, sasa tunazingatia elimu ya nje ya mtandao na maendeleo ya mfumo wa ekolojia. Hivyo basi, tutakuwa na mikusanyiko zaidi kama vile biashara ya kubadilishana bidhaa na semina. Ni muhimu sana tuwe na heshima kwa kila mmoja na kuepuka migogoro ya kimwili. Kwa karibu miaka miwili sijawahi kuona jamii yetu ya GCV ikikumbana na tatizo hili katika shughuli za mitaani. 2. Ulinganifu wa mawasiliano. Kanuni hii inasisitiza umuhimu wa mawasiliano, uratibu, kutiana moyo na kusaidiana, kutetea dhidi ya migogoro ya maneno au matumizi ya lugha ya uchochezi, kutokana na madhara yanayoweza kuhusishwa na uchokozi wa maneno na athari yake ya kudumu. Kwanza, tunapaswa kuelewa kwamba pioneers wote ni sawa. Wako huru kuweka bei wanayoipendelea. Kwa hivyo katika jamii ya GCV, hatupaswi kuwakosoa au kuwadai wakubali GCV ya dola 314,159. Hii inawakilisha uvumilivu wetu. Hata hivyo, tunapaswa kulinda jamii yetu ya GCV kutokana na kupotoshwa na habari za uongo au zisizo sahihi au kutoka kwa watetezi wa bei ya chini. Tunawakaribisha kuwa katika jamii yetu ili kujifunza, lakini haturuhusu kuchapisha habari zinazopinga GCV. Ikiwa hawatusikilizi au wanajaribu kutushawishi vinginevyo, tunahitaji kuwaondoa kutoka katika jamii yetu. Hii inaitwa hekima. Ikiwa Pioneers ataendelea kulalamika baada ya sisi kutoa maelezo kuhusu hali ya mambo na bado akiwa anaendelea kutoa maoni hasi kwa wingi katika jamii ya GCV, basi tunapaswa kumuondoa. Ikiwa kikundi cha uongozi cha GCV kinawasiliana katika viwango tofauti, kusikiliza ni muhimu sana badala ya kubishana. Tunapaswa kuthamini kazi ya kila mmoja na kuepuka ubaguzi. Viongozi wengine wa jamii wanatufanyia kazi. Bila msaada wao, hatuwezi kufikia malengo yetu. Hatupaswi kukosoa viongozi wengine hadharani. Badala yake, tutumie maneno ya kuhamasisha. Ikiwa kuna haja, unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe wa moja kwa moja. Na unapozungumza ni bora kutoa mapendekezo kwa lugha yenye upole badala ya kutoa maagizo. Hii itasaidia kuepuka maelewano mabaya na chuki. Tunapaswa kuelewa kuwa kushirikiana kwa umoja njia pekee ya kushinda. Tatu, ulinganifu wa makubaliano. Kanuni hii inakuza urafiki na furaha kupitia malengo na uzoefu wa pamoja, ikikuza mazingira ya kijamii yenye amani na furaha. Sisi sote tunashiriki mwili mmoja katika jamii ya Pi GCV. Sote ni wamiliki wa sarafu ya Pi na tumekubaliana juu ya GCV ya dola 314,159. Pia tunafuata mkakati wa sehemu ya Pi na sehemu ya fiat. Kwa hiyo, pioneers wowote wanaotaka kujiunga na kundi letu au jamii wanapaswa kukubali hili. Vinginevyo, jamii itakutana na machafuko. Kwa hiyo, tunapaswa kuwakubali pioneers wenye mawazo sawa au wale walio tayari kujifunza na kuboresha. Nne, mshikamano wa maarifa. Kanuni hii inahimiza utolewaji wa maoni tofauti na kubadilishana mawazo kwa uwazi, ikisisitiza kutafuta uelewa wa pamoja na kujitahidi kupata mwafaka huku ikiheshimu mitazamo ya kila mmoja. Katika jamii yetu ya GCV, tunahitaji kukuza mtindo wa mawazo sawa kama vile maadili ya kiuadilifu na mitazamo chanya wa dunia. Kama nilivyosema hapo awali, tunaiona dunia kwa mtazamo chanya. Tunaamini uwezo wetu wa kusaidia kuiboresha dunia, na tunafanya hivyo kupitia mioyo yetu yenye upendo na maneno yetu mema kwa wengine. Tunaonyesha shukrani zetu kwa wengine, tunathamini Pi yetu na tunataka kuchangia mafanikio ya mtandao wa Pi. Tumejitolea kufanya kazi kwa bidii, kuwa wazi kujifunza mambo mapya na kuelewa umuhimu wa kujiboresha. Tunazingatia uvumbuzi na malengo, tukilenga kutatua matatizo na kuelewa picha kubwa ya mtandao wa Pi.
Aidha, tunatambua umuhimu wa kutunza familia zetu na kuwa raia wa dhati wanaopenda na kuheshimu nchi zetu huku pia tukiheshimu nchi nyingine. Kanuni hizi za mwongozo zinatoa mfumo wa kina wa kuishi kwa amani na kushirikiana katika makundi mbalimbali kama vile sehemu za kazi na familia, zikikuza maadili ya ushirikiano na utulivu miongoni mwa wanajamii. Hapa katika jumuiya yetu ya Pi Network GCV, tunaweza kutumia miongozo hii kujenga jumuiya yetu imara na yenye maelewano ya Pi Network. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka video hii imeandaliwa na Mr. Kudei. Tukutane katika kipindi kinachofuata.